Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine, ni kipindi kingine. Jina la kipindi ni lile lile, Africa TV imepita hapa, lakini mada ni tofauti. Leo tunaenda kujadili na ndugu zangu, tutajua niko wapi tukifika kwa wenyeji, ambao leo mimi sitaki kusema nipo wapi, watasema wao. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji, uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Karibu sana. Sawa. Sasa ndugu yangu, kuna vitu mimi ningependa tujadili kidogo vya kuhusiana na dini, Sheikh Muhammad.
Kama ipi hiyo?
Kama kwa mfano mimi nataka kujua katika mwezi wa Ramadhani una usiku mmoja unakuwaga usiku wa cheo.
Ah,
Si unaujua usiku wa cheo?
Alikadiri.
Ule usiku ambao Waislamu wanakuwa wanalala nje, wengine wale wavivu wa kwenda msikitini sasa wanalala nje ya nyumba yao lakini ule usiku unakuwa mzuri zaidi ukienda sehemu ya ibada. Ule usiku unaitwaje ule?
Inshallah. Ule naitwa Alikadiri.
Kadil.
Si wa ibada wa usiku.
Unaitwa usiku wa cheo. Sasa nataka kujua jina ambalo limekaa Kiislamu zaidi, yani jina lake maalum.
Hilo kidogo nimepita kidogo. Sijalitambua, siwezi kuongopa.
Basi narudi.
Ah, yani
Ngoja niulize Waislamu wengine huko.
inshallah.
Bakari Yusufu hapo naitwa.
Bakari na Shekhe.
Yusufu.
Mimi naitwa Saidi Amini Kilindo.
Sawa. Sasa mimi ujue katika pitapita yangu hii huwa nataka kuipata elimu ya dini. Nataka kuipata elimu ya dini kwa sababu mimi ni maamuma najifunza.
Wote mama mume. Wote maamuma.
Sawa, lakini kuna kuzidiana. Kuna kuzidiana. Maamuma mimi tofauti na maamuma wewe.
Inawezekana wewe ukawa na elimu zaidi kuliko sisi.
Amna, mimi nimeshika maiki tu, hata sio kwamba najua hii maiki tu nimeishika.
Sawa?
Naam, twende kwenye hoja msingi shehe.
Naam. Sasa hoja ya msingi ni kwamba kuna ule usiku unaitwa usiku wa cheo ule. Tunasema usiku wa cheo ambao unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ule usiku unaitwaje jina lake?
Siku ya Lailatul Qadr.
Ni Lailatul Qadr. Ni kweli Lailatul Qadr?
Ni kweli Lailatul Qadr.
Kweli? Au nizunguke kwanza kuuliza huku kwanza?
Inawezekana zunguka kwa sababu hiyo elimu ni kubwa.
Elimu
Watu wanatofautiana katika elimu.
Ila hapa nyinyi msiondoke, nawarudia. Nawarudia.
Eh,
Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna usiku wa cheo ule.
ndio.
Ule usiku wa cheo ndo nataka kujua jina lake unaitwaje?
Huo nafikiri kwa elimu yangu ndogo, lakini kwa elimu yangu ndogo nilikuwa nao, nafikiri unaitwa Lailatul Qadr. Kwa elimu yangu nilikuwa nao mimi. Eh, eh.
Ndo usiku wa cheo. Bwana, ni kweli?
Hilo ni kweli.
Kweli nini?
Kweli ni usiku wa cheo na kuaga ni Lailatul Qadr. Kwa sababu
Nilifikiria ukisema kweli afu ningekuuliza kweli nini utababaika.
hamna, hamna.
Sinajua mambo ya wazee wa baraza leo inamtosha hiyo 40. Yaani kakurupuka tu 40 nini hela?
Hamna.
Watu tunaongelea miaka.
Ah.
Bwana wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamza.
Hamza. Da. Sema hilo jina kuna kipindi hapa nilitingisha hilo.
Yule
Hilo jina Hamza hilo.
Eh.
somo.
Acha tu, acha. Basi acha.
Basi haina shida.
Hawa wananikimbia nao. Usiku wa Lailatul Qadr unapatikana mwezi gani?
Da, shehe ndio maana nikwambia kidogo ile. Si sana shehe wangu.
Sasa hata usiku wa Lailatul Qadr hujui unapatikana mwezi gani kweli Sheikh Yasin? Bwana. Tusifanyane hivyo bwana.
Hamna shehe.
Haya bwana. Basi ngoja nirudi kwa Sheikh hapa. Bwana, salamu alaykum bwana.
Waalaikum salam.
Shwari kakangu.
Swali.
Uko poa kabisa.
Poa.
Unaonekana mchovu mbona?
Njaa.
Hicho kilio cha wengi bwana hicho.
Inategemeana, kuna baadhi ya mtu
Wewe ufungagi mwezi wa Ramadhani?
nafunga
Sasa unakuwaje unalalamika kama mazoezi haya?
kwa sababu kufunga na kipindi hiki ni tofauti,
Unakuwa umeshagana na nyonga.
kwa sababu muda wa kipindi kifikia muda wa kufunga unakuwa tayari ushazamilia kufunga, lakini kipindi hiki bado hujazamilia kufunga.
Yaani hiyo kama funga ya lazima. Unakuwa hujajipanga nayo hiyo.
Unakuwa hujajipanga nayo.
Wewe unaitwa Sheikh nani?
Naitwa Sheikh Yusuf.
Yusuf. Ah, jina kubwa hilo. Baba yake Isa huyo alayhi salam. Sasa hivi Lailatul Qadri inapatikana katika mwezi gani?
Si ngoja kwanza, manake hapa hiyo gari ilisimama hapo, hiyo inanisubiria mimi, sitoweza kulijibu hilo swali.
Au unaumwa nikuache kidogo, unaumwa?
Ndio maana nakwambia naweza nikatoka. Afu kaona kama nimekudharau kwa sababu namsubiri jamaa aliyoingia ndani, kwa kutoka nataka niondoke na ile gari hapo.
Ah, kwa hiyo nikuache kwanza. Sawa, sawa shehe wangu bwana. Sheikh Yusuf eh.
Inshallah.
Haya bwana, asante. Bwana, imebidi nirudi sasa.
Naam, naam.
Kwa hiyo Lailatul Qadri ndo usiku wa cheo na unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Bwana, asante sana kwa kunifahamisha hili na umewafahamisha pia na Watanzania wengine, Waislamu wengine ambao walikuwa hawajui kama mimi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa asante sana kwa elimu, maana hiyo ni elimu akhera hiyo eh.
Nashukuru na sisi pia kwa kuja kushiriki nasi yani.
Sawa. Sasa Africa TV bwana, desturi yetu kwa mtu ambaye anakuwa amefanikiwa kutujibu vizuri, hatumwachi hivi hivi, kuna zawadi anaipata mtu huyo.
Ndio.
Kwa wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wataipata zawadi kwa sababu umefanikiwa kutujibu na umetoa jibu sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuachia zawadi kama sehemu ya kumbukumbu, yani ukiona na nilifanya mahojiano na Mao akiwakilisha Africa TV nikapata hii zawadi.
Ndio.
Pia tupo katika kukumbushana Waislamu kwa sababu inabidi tuweze kupeana elimu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Sawa.
Narudi kwako kwa ajili ya kukukabidhi zawadi, lakini acha kidogo nikawahoji na watu wengine afu nitakurudia.
Asante sana.
Haya. We mambo shwari, mbona unasakizia wenzio?
Poa. Shwari. Hamna. Hamna.
Mimi sing'ati.
Sawa sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Shabani.
Hasani Shabani. Unasoma madrasa? Upo sura gani?
Juzu ya kwanza.
Juzu ya kwanza. Juzu ya kwanza ndo juzu gani? Mimi sijui.
Surati Naba.
Surati?
Naba.
Hebu isome.
Hiyo ama.
Surati Naba ndo ama? Bwana. Isome kidogo basi.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Inatosha. Inatosha wala.
Sasa ndio ulipopashika mwisho hapo. Bado unatakiwa uifute hiyo. Hiyo unatakiwa uifute. Alafu hiyo si ndio ya mwisho katika Qur'ani?
Hiyo ndio juzu ya kwanza.
Katika juzu ya kwanza hiyo ndio ya mwisho hiyo. Baada ya hiyo unaingia wapi?
Unaingia msahafu.
Sawa. Baadaye basi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie, you will never walk alone.
Kabisa yani. Niambie kaka, kama kawaida.
Au sio? Uko poa?
Kabisa yani.
Jina unaitwa nani?
Abubakari Kigomba.
Abubakar Kigomba. Uko na shehe nani hapa?
Petro.
Petro. Wewe si ndio uliyekana mara tatu wewe?
Zaidi ya mara tatu.
Wewe unakana tu. Wewe hatari sana. Sasa kuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja unaitwa usiku wa cheo ule. Sasa kuna jina lake lingine ambao ni maalum. Jina gani?
Usiku wa cheo. Huo Lailatul Qadr eh?
Mimi sijui, nataka nijue.
Nahisi kitu kama hicho yani. Kitu kama hicho.
Aha, kwa hiyo unaitwa Lailatul Qadr.
Kabisa yani, bila shaka yani.
Da, Bwana Petro, kwa leo tunamkana huyu.
Hamna. Siwezi kusema ipo sahihi au haipo sahihi kutokana na mimi sielewi.
Wewe mgeni.
Kwa hilo. Kwa hiyo nadhani kwa hilo kama litakuwa sahihi basi itabidi useme inshallah kwa kumwambia kwamba lipo sahihi ama amekosea, basi itabidi tumwambie amekosea.
Sawa.
Naam.
Bwana, asante sana bwana. Bwana uko sahihi.
Niko sahihi eh?
Uko sahihi.
Haya, safi kabisa yani.
Safi sana bwana. Umewatoa hata kimasomaso mashabiki wenzio wa River.
Kwa Liva eh? Bila shaka. Jana tumetoa sare ndugu yangu.
Jana umetoa sare na nani?
Juzi. Ah, si ametukazia.
Pale pale Guardiola kashaka juu mweke tu mipango ya msimu ujao.
Ah, kuna mabingwa sisi watarajiwa.
Mimi nakwambia.
Kabisa yani, mabingwa watarajiwa sisi.
Bwana, kuna mtu alipata mapema zaidi ili swali, inabidi nikampe zawadi yeye. Nikikupa wewe itakuwa nimempendelea.
Bila shaka kampe zawadi yeye.
Bwana, hata nikimpa sina nakupa kama kawakilisha wote eneo hili.
Kaka kote yani, bila.
Haya bwana, asante. Bwana, nimezunguka na lile swali kweli jibu ni lile lile. Kila mtu kasema hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo maana yake ndio jibu sahihi.
Inawezekana sio jibu sahihi. Na wewe unatakiwa na wewe utoe jibu lako.
Hapana, mimi nipo katika kutafuta jibu sahihi. Maana yake hilo ni la ukweli. Haiwezekani wewe useme hilo hilo, yule aseme hilo, pale aseme hilo hilo, yule aseme hilo, alafu mimi eti niseme hamna hii, nitakuwa sio kweli.
Sawa. Kama umepata usahihi basi haina shida.
Basi sawa. Sasa huyu bwana inabidi nimkabidhi zawadi bwana huyu kutoka Africa TV. Au unaonaje shehe?
Ni sahihi kabisa, so dakta. Yeah.
Maana yeye ndo kapata bwana lile swali letu. Kwa hiyo zawadi yako ndugu yangu ni hii hapa bwana. Inabidi uitinge hapa tukuone unapendezaje.
Nitinge.
Sawa. Kwa hiyo iko moja tu au ziko nyingi?
Iko moja hiyo.
Basi inshallah, kwa sababu kapata ndugu yangu na mimi.
Anakuwakilisha. Zote level moja hizo. Size moja.
Kwani mkuja juu sana shehe.
Hiyo umevaa wewe, alafu wewe uone mwili wako mkubwa kuliko mimi.
Wewe umevalia nguo.
Basi sawa.
Size moja.
Sawa.
Bwana, shukrani sana. Asanteni.
Haina shida sana bana.
Haya, tuko pamoja.
Karibu tena bwana.
Haina shida.
Haya, mpenzi mtazamaji, mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa. Tulikuwa mitaa gani hapa? Mitaa gani vile?
Hapa ni Chalambe kwa Mbiko yani.
Chalambe kwa mbiku.
Kwa Mbiku.
Wenyewe wanasema opposite na Mpegavi.
AKA Gereji.
Tuko Chalambe, maeneo ya gereji hapa. Kwa hiyo nakushukuru kwa uvumilivu wako, maana pia swala la kunisikiliza mimi wakati naoji watu linahitaji uvumilivu. Kwa hiyo tunakushukuru kwa uvumilivu wako wa kukaa kwenye TV kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umekaa mbali na remote, ukupeleka huku wala huku, unatusikiliza sisi, na pia wewe mwenyewe unaweza ukauona mlango wa pepo kwa sababu ulikuwa unasikiliza vitu vya maana. Sawa, mimi nina makorokoro, lakini ulikuwa unapata madini, vitu vya maana. Tuonane basi kesho basi. Wadhaminikum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.